Yeah, it's your Kesha boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea zile kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni. Ya I hope ni mzima na buheri wa afya tele. Mungu anaendelea kuzilinda afya zetu. Nikwambie kwa wewe shabiki wangu nambari moja unanikubali Masesyo TV, basi fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili wewe mojawapo wa wale wajanja wanaopata update kali kwa muda mwafaka. Yeah, na today nimekuletea habari kuhusiana na msanii Harmonize, na kama tunavyojua Harmonize ni moja ya wanamziki wazuri wanaotrendi Bongo na nchi tofauti tofauti ikiwemo Kenya, Omani, yani anatrendi sehemu nyingi. Jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa Harmonize ambayo mshikaji wake Burna Boy kutoka Nigeria. Burna Boy tunajua ni msanii ambaye ametunukiwa, yani ni msanii ambaye ametajwa kuwa msanii wa mwaka 2019, msanii mkubwa na msanii aliyehiti, yani mkali wa African Giant. Burna Boy jana alisimama pale Arena na msanii wa kizazi kipya Harmonize walipanda na kuimba wimbo wao Kainama. Ni ngoma moja ambayo ilibeng sana, ila Clouds tumeona wanamfanyia fitna sana mtu mzima Diamond Platnumz baada ya pale Kainama, pale anapoingia Diamond Platnumz anaposema Platnumz, wanapojitambulisha majina, ila Clouds tuliona wanaminya cheke cheke, yani kwamba hawataki kumsikia hata kidogo Diamond Platnumz. Ni kitu kizuri kwa Clouds, ila ni kitu kibaya kwa Konde Boy, kwa sababu alizoea katika nyimbo zake zote ataje Wasafi kidogo, yani ataje Diamond Platnumz kidogo, ndo ngoma zake ziimbe, ikiwemo ni ngoma kama Kwangwaru, ni ngoma ambayo Harmonize asipomtaja Mondi au asipoiva verse za Mondi, mashabiki wengi hawashangilii. Ila ukija kucheki ngoma kama Kainama pale mwanzoni anaanza Platnumz, wanapakata Clouds imeonekana kuwa na janja janja na Harmonize, na ni kitu ambacho kimeonekana mashabiki wengi kuwakela, kwa nini Clouds wanambania Diamond Platnumz na kufanya ngoma isipigwe kama watu wanavyotaka. Na nikwambie tu Harmonize ni msanii ambaye amekuja kuliteka jiji baada ya kutoa kushoto kulia ngoma yake inayotamba na kusumbua. Na kama tunavyoelewa Harmonize baada ya kutoka Wasafi kwa kudaiwa milioni 500, alipovunja mkataba wake na kudaiwa milioni 500, ameamua kuanzisha mambo yake mapya, na tumeona yani nyimbo yake ya kwanza kabisa kufanya katika rekodi lebo yake ya Konde Gang ni nyimbo ya Uno, na Uno imeuza sana, watu wengi wameipenda, japokuwa Uno ilishikwa na kigugumizi au ilishikwa na mambo kadha wa kadha, kufungiwa. Magix Enga aliifungia nyimbo hiyo ya Uno, ila baada ya Harmonize kuongea na Magix Enga wakaelewana na Uno ikarudi mtandaoni kama kawa, na saizi bado inakimbiza, ina milioni 3.9. Kwa ni pongezi kwa Harmonize. So kutopisha comment yako kama unampenda msanii Harmonize mwenye rekodi lebo yake kubwa hapa Bongo, ambaye anafahamika kwa Expensive Gang, yani anajiita Expensive Gang kwamba hamna yani lebo kubwa au hamna lebo yenye pesa kama yake. Harmonize ni msanii ambaye anajitapa sana, na tumekuja kuona Harmonize ni msanii ambaye anapenda kumuiga Diamond Platnumz kwenye mambo mengi na mambo kadha wa kadha. Harmonize ameonekana kumkopi Diamond Platnumz. Tumeona kama show ya jana na Burna Boy alikuwa ana force, yani anamforce Burna Boy kuruka kama Diamond Platnumz alivyokuwa anaruka na Wizkid. Ni kitu ambacho imeonekana kwamba Harmonize anamkopi Diamond Platnumz, na watu wengi wanampa shiti sana Harmonize kusema apunguze kumkopi. Saizi ameshatoka Wasafi, yupo kwenye rekodi lebo yake kubwa ya Konde Gang, kwa afanye vitu vyake, ifike mahali kila mtu afanye yake. Na kama tunavyoelewa tarehe 8 Tigo Fiesta Dar es Salaam, jiji zima linazizima, jiji zima linatetema. Yeah.
Ni headline na ni update kali kuhusiana na ya Tigo Fiesta inaelekea kulindima. Yes, nikwambie tu shabiki yangu nambari moja, nambari uno, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali na mambo makali yote yanayotrend. Nikwambie usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section ili tujue tunaenda wapi na tunafika wapi. Asante na Mungu akubariki.